Asante tena kwa nafasi nyingine ya siku ya leo. Karibu sana. Nataka tujifunze kitu kingine kipya zaidi. Leo tutajifunza kuhusu message inayosema uwezo binafsi. Uwezo binafsi. Sasa kabla hatujaanza kuhusu kuwa na uwezo binafsi, nataka kwanza tujifunze kwa nini tunajifunza, yani tupate sababu ya kwa nini tunajifunza kuhusu kuwa na uwezo binafsi. Kwanza kabisa kuna mitizamo isiyo na mshiko na mashiko kwamba ili tujue kwamba mtu ana uwezo binafsi, huyu mtu lazima aje na idea mpya ambayo haijawahi kutokea au haijawahi kuwapo. Lakini hii sababu haina mashiko. Unao uwezo, hiki ni kitu cha kunoti, unao uwezo wa kuchukua idea ya mtu mwingine ukaiboresha ile idea, alafu baada ya hapo ukazalisha kitu kizuri na kikubwa zaidi. Kwa hiyo sio lazima mtu aje na kitu kipya. Sasa kitu cha pili, jambo la pili, kuna watu wana uwezo binafsi lakini huwa wanasubiri vitu vikamilike. Huwa wanasubiri labda vitu fulani vikamilike ndipo waweze kutekeleza wazo lao. Lakini mtu mmoja alisema, nitaquote hii quotation kwa Kiingereza, mtu mmoja alisema, "If you wait for the perfect condition you will never get anything done." So if you wait for the perfect condition you will never get anything done. Kwa hiyo unaposubiri wakati fulani ili uone kwamba umekamilisha, kwamba labda unahitaji hela upate hela ndio uanze kitu ambacho unataka kukianza, kile kitu sio rahisi kufanikiwa kwa wakati. Wakati mwingine kuna mtu anasubiri support ndio aweze kufanikiwa. Nakwambia rafiki yangu, ukisubiri kitu fulani kikamilike ndipo uanze, au ndipo ugundue uwezo wako binafsi unaweza ukauweka katika utekelezaji, hauwezi kufanikiwa. Lakini pia jambo lingine, wako wale watu wale wenzetu na sisi ambao huwa wanasema kwamba mpaka amuombe Mungu kwanza, then Mungu ampe majibu, ndipo aweze kufanya kile kitu. Ni kweli kitu unachokizungumza, kuna wakati tunahitaji Mungu atupe majibu, lakini kuna quotation moja imeandikwa na Rick Warren, anasema, "The moment we wait for God to work for us, God is waiting to walk through us." Kwa ule muda ambao unasubiri Mungu akupe majibu au afanye kazi, lile wazo lako akupe majibu ili utekeleze lile wazo, ule uwezo binafsi ambao Mungu amekupa, Mungu naye huwa anasubiri wewe ufanye ule uwezo ili Mungu afanye kazi ndani yako kupitia wewe. Sijui unanielewa hapo? Kwa hiyo usisubiri kuanza kuomba sijui Mungu nisaidie. Mungu tayari ameshakuamini na unaweza ukafanya, kwa sababu wewe umezaliwa kwa mfano, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Una uwezo wa kimungu ndani yako. Lakini sababu ya mwisho kwa nini tunajifunza kuhusu kuwa na uwezo binafsi ni kwamba wako watu wenye uwezo binafsi, lakini kwa namna moja au nyingine kuna watu ambao wameshawavunja moyo, wameshawakatisha tamaa kwamba hilo jambo unataka kulifanya uweze ukafanikiwa. Au mwingine labda ameshaona kwenye familia yao watu kuwa hawafanikiwi, kwa akilini mwake ameshaamini kwamba no matter nina uwezo huu lakini siwezi kufanikiwa. Kuna mtu anawazo sasa hivi la kuanzisha biashara labda ya kuuza mkaa, lakini anafikiria baba aliwahi kuanzisha akashindwa. Lakini hebu nikupe quotation moja ambayo imeandikwa pia na Rick Warren, anasema, "God always used imperfect people in imperfect situation to accomplish his will." Kwa Mungu huwa anawatumia watu ambao wanaonekana kama they are not perfect, hawajakamilika, si ndio? Ili wale watu ili Mungu mwenyewe ahakikishe katika hali ile ile ambayo mtu anaona hajakamilika, accomplish his will. Kwa hiyo uwezo binafsi ni kitu cha msingi sana ambacho tunapaswa kukigundua, tunapaswa kukielewa. Kwa hiyo sasa, kwa wakati mwingine tutajifunza ni wapi ambapo unaweza ukauapply au ukautumia uwezo binafsi, au pia unawezaje kugundua ni namna gani, pia tutajifunza ni namna gani pia unaweza ukagundua kuhusu kuwa na uwezo binafsi. Asante, basi tukutane wakati mwingine. Nikutakie wakati mwema. Karibu tena. Asante.